Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Aliyewahi kuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC Jecha Salum Jecha amefariki dunia katika hospitali ya Lugalo jijini Dar es Salaam. Maziko yanatarajiwa kufanyika Zanzibar. Akiwa mwenyekiti wa tume hiyo, aliwahi kufuta matokeo ya uchaguzi kisiwani Zanzibar mwaka 2015 akidai uchaguzi huo haukuwa wa haki na kwamba kulikuwa na ukiukwaji wa sheria za uchaguzi.
Nilikabiliwa na vikwazo vingi. Kutokana na hali hiyo, niliona ni vyema niwaite waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya habari na kukupeni taarifa hii. Vikwazo nilivyokabiliana navyo ndiyo moja ya chatu iliyopelekea tume yangu ichelewe kutoa matokeo ya uchaguzi huo ndani ya wakati uliopangwa kisheria. Miongoni mwa vikwazo hivyo ni: moja, kutofahamiana kwa wajumbe wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar ndani ya tume na kufikia hatua ya baadhi ya wajumbe kuvua mashati na kuanza kupigana. Pili, ni dhahiri kuwa baadhi ya wajumbe badala ya kuwa makamishna wa tume wamekuwa ni wawakilishi wa vyama vyao, na ikumbukwe kuwa vipo vyama vingi zaidi ambavyo havikupata fursa ya kuwa na makamishna ndani ya tume na vimeshiriki katika uchaguzi huu mkuu. Kumegundulika kasoro la pili, la tatu, kumegundulika kasoro nyingi katika uchaguzi huu. Miongoni mwa hizo ni kubainika kwa baadhi ya vituo hasa Pemba vimekuwa na kura nyingi zaidi kuliko daftari la wapiga kura. La kupiga kura zaidi, samahani, narudia. Kumegundulika kasoro nyingi katika uchaguzi huu. Miongoni mwa hizo ni kubainika kwa baadhi ya vituo hasa Pemba vimekuwa na kura nyingi kuliko daftari la wapiga kura za kituo husika, ikizingatiwa kuwa baadhi ya wapiga kura hawakwenda kuchukua vitambulisho vyao vya kupigia kura. Nne, kwa mujibu wa taarifa iliyowasilishwa na wajumbe wetu waliowakilisha tume Pemba, kulifanyika uhamishaji wa visanduku vya kura na kuhesabiwa katika maeneo nje ya kituo kinyume na utaratibu. Tano, kutolewa nje ya vituo vya kupigiwa kura kwa mawakala wa vyama vingine hasa wa chama cha Tadea huko Pemba. Sita, kuvamiwa kwa vituo na vijana wanaonekana kuandaliwa na vyama vya siasa na kufanya fujo kwa kupiga watu na kuzuia watu wasiokuwa na vyama vyao kufika katika vituo vya kupiga kura na kupiga kura. Saba, vyama vya siasa kuonekana kuingilia majukumu ya tume ikiwemo kujitangazia ushindi na kupeleka mashindikizo kwa tume. Nane, kuwepo malalamiko mengi kutoka vyama mbalimbali yanayoashiria kutoridhika na mchakato mzima wa upigaji kura, kuhesabu na kutoa matokeo ya uchaguzi mkuu. Tisa, nambari katika fomu za matokeo ya vituo vingi vya Pemba kuonekana kufutwa na kuandikwa upya nambari nyingine juu yake. Kwa kuzingatia hayo na mengi ambayo sijaeleza, mimi nikiwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar nimeridhika kwamba uchaguzi huu haukuwa wa haki na kuna ukiukwaji mkubwa wa kisheria na taratibu za uchaguzi. Hivyo, kwa uwezo nilionao, natangaza rasmi kwamba uchaguzi huu na matokeo yake yote yamefutwa na kwamba kuna haja ya kurudia uchaguzi mwingine. Nitajulishwa tarehe nyingine ya kufanyika uchaguzi mkuu. Asanteni sana.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.